Ndani ya Sema 2022, na kwa hivi sasa tunaelekea moja kwa moja eneo la Pokot Magharibi ambapo wasanii wa nyimbo za Injili katika kaunti hiyo wameanzisha mchakato wa kutunga nyimbo za amani msimu huu wa uchaguzi mkuu. Wasanii hao wanawataka wanasiasa kutenga siku ya kuombea taifa katika kila kaunti kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Collins Shitabai anaungana nasi mubashara kutoka kaunti eneo la Kapenguria ambapo anazungumza na baadhi ya hao wasanii. Collins Shitabai, kama unatupata, ni jambo la maana sana kwa siku kutengwa za maombi kabla na hata baada ya uchaguzi. Je, wanasemaje wasanii hao? Tayari kuna nyimbo ambazo wametunga na wanaweza kukuimbia kidogo uweze kupata tu ama tuweze kusikia nao utunzi wao ulikuwa vipi kuambatana na swala zima la amani ya uchaguzi.
Hassan, hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi wasanii tayari washatunga nyimbo za amani na wanasema ni muhimu sana kwa wanasiasa kujihusisha na masuala ya amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wanasema kwamba wengi wa wanasiasa pia hawajetenga siku ya kufanya maombi licha ya kuendeleza kampeni yao tangia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumapili bila kutenga wakati wa kutekeleza maombi, ndiposa Wakenya watakapoingia katika siku ya kupiga kura waweze kudumisha amani na pia kuendeleza kuhubiri amani wakati huu. Na hapa niko na baadhi ya wasanii ambao tayari wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanatunga nyimbo za amani. Je, hizi nyimbo za amani ambazo mnasema mtatunga wakati huu, unaona itakuwa na msaada wa aina yoyote wakati huu ambapo tuko tunaelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9?
Yes, itasaidia kabisa wananchi wahudumishe amani wakati wa election. Pia wananchi pia nawaomba pia tukuwe na amani. Mi nimeimba nyimbo za amani za Turkana Kipokot, na kwa majina mi naitwa Kemwai Lozia, nimetokea Baringo. Huko Baringo hakuna amani kabisa, vita tu kila kona, kila time tunasikia vita, na ikafika wakati nikaimba wimbo wa amani na Mturkana, hiyo song inaitwa Elipa Ekisil. Yeah.
Na wakati ulipoanza kuimba hizo nyimbo, je, kuna watu ambao wamebadilika na kuhisi kuwa juhudi zako za kuimba nyimbo za amani zinapaswa kufuatwa na kuachana na maneno ya visa vya fujo na ukosefu wa usalama?
Yeah, at least time tuliimba hiyo wimbo tukaalikwa huko Turkana na tukapata kuwa na umoja na Waturkana pia. Pia hao walikuja hapa Baringo time ya launching ya Mzani Riches. So naona hiyo amani inaendelea kuwa vizuri sana. Yeah.
Asante. Wewe pia ni msanii wa nyimbo za Injili, nimeona umevaa Pokot Sebei Cross Border Peace Celebration. Je, mnasherekeaje amani baada ya kuanzisha mchakato wa kutunga nyimbo za amani mkiwa wasanii wa nyimbo za Injili?
Asante kabisa. Kwa majina naitwa Northboy Deso. Nyumbani kwetu ni pande za Uganda. Sisi tuko na Sebei Karamoja. Ukiona t-shirt yangu hapa ni rali za huko, tunaimba nyimbo za amani. Ya kwanza kabisa ningependa kushukuru gavana yangu John Krop Lonyangapuo kwa kutuletea amani upande za kule. Sasa sisi huko baina yetu ya Sebei na Karamoja tuko imara kwa swala la imani tuko sawa. Asante.
Kuna nyimbo yote ambayo umetunga ya amani ambayo ungependa kutuonyesha kidogo tu?
Ya, nimetunga nyimbo ya amani moja inaimba hivi: Upendo, upendo, oh, upendo ni amri kubwa ya Mungu. Upendo, upendo, oh, upendo ni amri kubwa ya Mungu.
Asante. Wa mwisho tu wanatuambia tumalize kwa sababu ya muda. Wewe ni Kamari, pia umesifika sana katika nyimbo. Wimbo wako wa amani ni upi?
Wimbo wangu wa amani ni wimbo unasema msamaha, na ni nyimbo ambayo inatumika Kenya mzima, Turkana na hata Pokot sana sana. Na wimbo huo kwa kweli umebadilisha nchi yetu ya Kenya, ikianza na West Pokot hapa, na tunajua kwamba Mungu atatumia uimbaji huu kuleta amani katika nchi hii ya Kenya. Yes.
Asante. Kwa sababu ya muda tu.
Rashid na Hassan hapo pale studioni ni wasanii ambao wamejitokeza kutunga nyimbo za amani msimu huu wa kampeni za uchaguzi wa mwezi Agosti 9, na wanasema kwamba wataendeleza juhudi zao japo wanakabiliwa na changamoto za usafiri ili kuweza kuendeleza kuhubiri amani katika maeneo ya mashinani katika eneo hili ya kaunti ya Pokot Magharibi. Rashid na Hassan, pia ningependa kuwajulisha, mimi pia ni msanii, nimeimba nyimbo za amani, lakini kwa sababu ya muda labda sitapata nafasi ya kuweza kuporomosha kibao changu kimoja, inaitwa Asante Mungu. Kwako Rashid na Hassan.
Na labda tuondoke, tupe kiitikio tu peke yake, tutakuruhusu kwa sekunde kadhaa.
Labda kabla tukuachilie, tupe kitu
Collins Shitiabayi, tupe chorus tafadhali.
Yangu inasema dunia inatafuta amani kwa bunduki, kwa mshale, hata kwa upanga. Tunakuja kwako Bwana wa amani, utupe amani, amani ya mioyo yetu. Rashid, umesikiaje hiyo?
Seme kitu iko safi, imekaa vizuri. Asante sana, tutafuta siku tukulete studioni uje tuzungumze mengi, lakini asante sana kuchukua muda wako kuzungumzia amani na kuonesha umuhimu wa watu kumwelekea Mwenyezi